Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema kwamba anamfahamu Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa kwa muda mrefu na wamekuwa pamoja tangu wakiwa vijana na kisha kuwa viongozi, ambapo amesema mchango wa Lowassa kwa taifa la Tanzania ni mkubwa mno. Akiwa msibani kwa Lowassa Masaki jijini Dar es Salaam leo, Dr. Kikwete amesema kwamba nimepokea kwa mshtuko taarifa ya kifo. Nilikuwa nafahamu kwamba anaumwa, lakini sikutegemea kwamba ingefikia hapa ilipofika. Ninamfahamu marehemu kwa muda mrefu, tulikuwa vijana pamoja, tulikuwa chuo kikuu pamoja. Tukatangulia sisi kuingia kwenye chama na baadaye yeye akafuata, na tumefanya kazi pamoja kwenye chama kwa muda mrefu huo wote. Baadaye nikaendelea kwenye shughuli za jeshi, mwenzangu akaendelea kwenye shughuli za chama. Baadaye tukawa bunge na tukafika baraza la mawaziri. Mwaka 1995, siku moja asubuhi nikapokea ugeni, mtoto akaja chumbani akaniambia, baba kuna mgeni. Nikawakuta marafiki zangu watatu, kaka yangu Samuel Sitta, Edward Lowassa na Rostam Azizi, wakaja kuniambia kwamba msemaji Samuel Sitta kwamba tunataka muende na Edward Lowassa Dodoma mkachukue fomu ya kugombea urais. Mimi nikasema jambo hilo halipo kwenye mawazo yangu, kama yeye lipo kwenye mawazo basi aende naye. Akasema siendi bila wewe. Basi tukabishana mpaka tukakubaliana kwamba wacha twende. Tukaenda kuchukua fomu zile tukazijaza, sikurudishwa na zikarudishwa. Michakato ndani ya chama, mwenzangu hakubahatika, mimi nikabahatika kuwemo kati ya wale watano, na baadaye tukapiga kura kwenye NEC, nikawemo katika wale watatu. Tukaenda mkutano mkuu nikawemo katika wawili, lakini kura zangu hazikutosha, akapata mzee Mkapa, nikaja kuwa waziri wake wa mambo ya nje na mwenzangu akaja kuwa waziri tena. Mwaka 2005 tukajiandaa na mimi nikapata nafasi ya kuchaguliwa kuwa rais, mwenzangu akaja kuwa waziri mkuu. Tukapata changamoto katikati, mwenzangu ikabidi akae pembeni. Tumeendelea kuwa marafiki tukishirikiana kwa kila linalowezekana. Ameugua, Mwenyezi Mungu amemchukua roho yake. Ninachoshauri tu tuendelee kumwombea Mungu aipokee roho yake, aiweke mahali pema peponi. Edward ametoa mchango mkubwa katika taifa letu la Tanzania. Yaliyotokea ni changamoto katika maisha, lakini hayafuti yale mema na mazuri aliyoweza kulifanyia taifa letu la Tanzania. Hayo ni maneno ya Jakaya Mrisho Kikwete kwenye msiba wa Edward Lowassa.